Ndo sehemu pekee kunapouzwa nyama bei rahisi.
Jamani, mwenyekiti wa UVCCM katangaza anagombea Dodoma mjini.
We.
Bwana, Abdul Habib Mwanyemba kasema atachukua fomu. Sasa naona gazeti hapa la leo, kwanza tuanze nayo. Gazeti la Majira wameweka habari, wanasema UVCCM yazindua ya first time voters. Yaani UVCCM wamezindua wapiga kura wale kwa mara ya kwanza ambao watapiga kura. Kama uliona Jumamosi waliandamana barabara nzima hizi.
Naam.
Sasa baada ya maandamano yale wakaishia kituo cha mwisho Mtekelezo.
Habibu Mwanyemba unamjua mimi?
Habibu Mwanyemba ametangaza nia ya kwamba yeye atawania ubunge jimbo la Dodoma mjini.
Mjini.
Huyo Habibu Mwanyemba huyo.
Mnasemaje jamani? Ametangaza nia bado.
Bado sikatangaza nia.
Ila nataka uweke maneno afu tuje tumsikilize naye mwenyewe
Mimi kwanza ni mpongeze
kwa ujasiri.
kijana.
Unasema kasikia adabu. Kwanza kusema adabuke kidogo. Eti mpe na ushauri.
Kwanza nampongeza kwa nafasi yake kama kijana, anawakilisha vijana, lakini kuna kazi ambayo anatakiwa kuifanya Habibu.
Ndio.
Habibu ni mshikaji wetu, ni ndugu yetu, mwenetu, tunamjua, ameshakuja hapa zaidi ya mara mbili, kijana mwenzetu, lakini kuna vitu lazima ajiongeze.
Ndio. Kijana mwenzetu, mwenyekiti wetu wa UVCCM.
Jukwaa linahitaji mtu ambaye amedabuka.
Kwa hiyo unasema adabuke kidogo.
Adabuke kidogo, achachuke, yani kama alikuwa
Kudabuka, una maana unasema kudabuka hapo kumaanisha nini?
achangamke, achangamke, yani unatakiwa katika ulitawale jukwaa.
Changamke.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo anatakiwa achangamke, alitawale jukwaa. Nampongeza sana kwa nia yake ambayo ameionyesha, hata akikosa, lakini atakuwa amefungua njia kwa vijana wengine. Na sasa hivi dunia inavyokwenda, tunahitaji vijana wengi sana katika nafasi mbalimbali za uongozi. Hatusemi kwamba wazee wetu hawakufanya, wamefanya sana, ila tunahitaji wapumzike, tuchukue ushauri kutoka kwao. Kwa hiyo kongole Abdul Habib Mwanyemba.
Kwake Abdul Habib Mwanyemba. Ndaki William, mwenyekiti wa jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma, Abdul Habib Mwanyemba G-Slap ametangaza nia kugombea ubunge mwaka 2025 katika jimbo la Dodoma mjini, huku akisisitiza vijana kuwa umefika wakati wa kuachana na uchawa.
Kama na kama ametangaza nia sawa. Sawa.
Weka maneno kabla hujawahi kumsikiliza hapa mwenyekiti.
Kama ametangaza nia ni jambo la kwanza ambalo ni jambo zuri. Jambo la pili, aende akachukue fomu ili asiishie tu kwenye nia hapo tukasema bwana kijana na nini na nini. Kama ametangaza nia ni jambo la heri, ni jambo la kwanza na ni jambo zuri.
Ndio kabisa.
Na ifahamike kwamba
Timu anayo ya kampeni, akubiki umekaa kimya.
yani sasa hiyo doesn't matter.
Ongea vizuri akusikiliza mzee Mwanyemba yupo mzee wetu.
Hiyo doesn't matter.
Mimi nitamtafuta mwenyewe.
Au tatafuta mwenyewe.
Sinajua nitampata wapi.
Sasa ngoja nikwambieni, hebu msikieni kile ambacho alizungumza jana.
Alafu yani alivyonenepa vile, afu nataka ubunge, sijui akinenepa itakuwa, sijui akipata ubunge sijui itakuwaje.
Hebu ngoja. Hamna, anafaa kwa hivi kiongozi. Keshaoa mwaka huu.
Ndio maana kumbe nikamwona
Keshaoa. Sasa hivi kiongozi tunajua mwenyekiti anafaa kuwa.
anastahili kuwa mbunge. Kama ameshaoa anastahili kwa sababu anamshauri.
Hebu ngoja tumsikilize kwanza hapa.
Sawa.
Hebu Abdul Habib Mwanyemba. Watu wa Dodoma wanafahamu zaidi kwa jina la G-Slap.
Jislap.
Mkumbuke huyu kijana alikuwa mwanamuziki miaka hiyo, back in those days. Sasa Mwanyemba huyu, hebu Mwanyemba Jumamosi ndo amezungumza mambo haya. Sasa Mwanyemba, hebu lonje chikuliche Dodoma mjini hapa.
Ipo haja ya kuja Mwanyemba hapa.
Unasema wewe tena unaitaka ili Dodoma mjini.
Ipo haja.
Hebu waeleze.
Naitwa Abdul Habib Mwanyemba, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma. Leo vijana wa mkoa wa Dodoma tulikutana hapa pamoja, kata zote 209 vijana walifika hapa kwa sababu ya tukio zima la Kijani First Voters. Tukio hili ni la kwenda kuhamasisha wale wapiga kura wapya ambao wamefikisha umri wa miaka 18 ambao kwa mara ya kwanza wanaenda kupiga kura katika uchaguzi mkuu, lakini vile vile katika zile chaguzi za kura za maoni zitakazofanyika ndani ya chama. Sasa tunaelekea katika uchaguzi mkuu, lakini kabla ya kufika katika uchaguzi mkuu tuna kura za maoni zitakazofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hii imekuwa pia fursa ya kuwaambia vijana kwamba tunazo haki mbili. Katika haki mbili, haki ya kwanza ni haki ya kuchagua, lakini haki ya pili ni haki ya kugombea. Lakini katika haki ya kugombea pana haki mbili napo, kuna haki ya kushinda na kuna haki ya kushindwa. Lakini masharti ndani ya chama chetu, ili uweze kuwa mgombea inahitaji sifa mbili tu, inakuhitaji ujue kusoma pamoja na kujua kuandika.
Pia tumetumia fursa hii kuweza kuwaambia vijana, kuwahamasisha vijana katika uchaguzi mkuu sasa kwenda kushiriki katika nafasi za udiwani, lakini pia kwenda kushiriki kugombea
One for the treble, two for the bass.
Two for the bass.
This is another fresh hit that's going to rock this place. Today's hits.
katika nafasi za ubunge.
AFM.
Na kwa kuwaonyesha mfano haya majimbo mawili, kaka yetu Anthony Mavunde alitoa nia ya kugombea katika jimbo la Mtumba. Mimi kama mwenyekiti wa vijana, kwa kuwaonyesha vijana wenzangu mfano, lakini kwa kuwaonyesha utayari, muamko wa vijana, tutapimwa kwa nini? Tutapimwa kwa zile kazi tunazozifanya, tutapimwa kwa muamko wetu, tutapimwa kwa ushiriki wetu katika mambo yale yanayotuhusu. Nimetia nia ya kwenda kugombea ubunge wa jimbo la Dodoma mjini kwa sababu ya kuwaonyesha vijana wangu mfano kwamba muda wa kubeba mabegi, muda wa kusindikiza sasa umekwisha. Sisi wenyewe tutakwenda kusimama, kwenda kuwawakilisha wananchi wenzetu. Nia ninayo, uwezo ninao, nguvu ya kufanya hivyo ninayo, sababu pia ya kunifanya nifanye hivyo ninayo. Mimi ni mwenzenu, mtoto wa Dodoma, nimekulia Dodoma, nimesoma Dodoma, nimezaliwa Dodoma na nitafia Dodoma, lakini nitakwenda kuhakikisha kwamba wana Dodoma watakwenda kupata kiongozi mzuri ambaye ataweza kuwawakilisha na yale matamanio yao na matarajio yao kwenda kufanyiwa kazi.